ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwenye kitabu ambacho tunakisoma cha Al-Aqidatu Tahawiya, ambapo sisi twafuata sherehe ya kitabu chenyewe iliyoandikwa na Ibn al-Izzi bin Salam. Leo tuko kwenye maneno yaliyoelezwa na shekhe, ambapo amesema wahunaka aslani adhimani, kuna na mambo mawili ya kimsingi, ni lazima mambo yale ya kimsingi tuyajue. Na jambo la kwanza la kimsingi ni kuijua njia yenye kumfikisha mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili la kimsingi ni kujua huyu mwenye kufika kwa Mwenyezi Mungu atarajiwa kupata nini. Ameyafanya shekhe haya mambo mawili ni mambo makubwa ya kimsingi. Njia aliyoitaja kwamba ndiyo njia ya kumfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu ni sharia ya Kiislamu. Tukajua tuliyoamrishwa kuyafanya na tukajua tuliyokatazwa kuyafanya. Na kwenye hii asli ya kwanza ya kujua tulioamrishwa kuyafanya na kuyajua tuliokatazwa kuyafanya, yani kuijua sharia ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha kuifuata positively and negatively. Positive kwa kuyafanya tunayotakiwa tuyafanye na kuyawacha tunayotakiwa kuyawacha. Hapa kwenye asli hii ndugu zetu wengi wanapotea hapa, wanapotea kwa njia nyingi ambazo au kwa namna nyingi ambazo zote waona sahali kushikamana nazo, wakapotea kwa sababu ya njia hizo walioziona ni sawa na hali si za sawa. Na asili ya upotevu wenyewe ni kwamba mwanadamu ametakiwa ajijue kwamba yeye ameumbwa na ajijue kwamba yeye ni mpungufu na ajijue ya kwamba yeye hawezi kujipangia, na kila atakavyokujipangia atajipangia makosa, kwa sababu asiyekukiunda chombo Hajui kitu ambacho kwamba ni cha manufaa kwa chombo kile. Fundi wa gari ameiunda gari, akakwambia gari hii usiweke maji ila yawe ni moto. Wewe hufai kuja kusema ah, wacha na wapumbavu wale, maji yoyote yanafaa. Usisikize hao watu wa biashara bwana. Ukaja ukaweka maji baridi baridi, kisha ikikwama ukasema gari hii haikuwa nzuri, na wewe uliambiwa hii gari yataka maji moto. Mwenye kuunda chombo ndiye akijuae, na sisi ni vyombo ambavyo vimeundwa na Mwenyezi Mungu. Atujuae ni Mungu litufaalo na lisilokatufai. Leo nawapa mfano mmoja tu wa upotevu huu. Kila siku wanadamu ulimwenguni huundaunda sharia mpya mpya, toa sharia mpya mpya, kisha uja wakakwambia sharia hii imepitiwa na siku, outdated, kwa hivyo lazima tufanye nyingine. Yani mmeshuhudia hapa karibuni vita vya katiba, kila mmoja asema lake, hivi ndivyo sawa, hivi sivyo sawa, na juhudi za mwanadamu za kumwekea mwanadamu mwenzake sharia, amwekea sharia asubuhi ile ile sharia aliyoiweka yeye kama mkubwa wa sharia, jioni yake aione ya kwamba lakini tukifanya hili kuna na hili litakuwa halibebani na hili. Na mara anakwambia wacha tutumie spirit of the law and not the letter of the law, kwa sababu wamwekea mwanadamu sharia ambazo kwamba wao waona leo zitamfaa, kwa kuwa wao sio waliomuumba mwanadamu, hawajui kwa namna ya daima yatakayokuwafaa wanadamu ni yapi. Kwa hivyo wanakwenda ronga. Utamsikia mtu kwa pale, jana jana alisema uzuri ni kitu kadha, leo leo nkuja sema lakini hapa kwa namna hii lazima yawe mengine, na yeye ndiye aliyotuambia uzuri kabisa ni huu. Yeye atakuja sema tubadilike. Tizama watu waliotuwekea mambo ya demokrasia ulimwenguni, wakajigamba sisi ndio watu wa demokrasia na demokrasia lazima ifanyike, ikitofanyika demokrasia mambo yataharibika, na hii demokrasia ikiwekwa basi mambo ni mazuri. Haya ndivyo mutakavyo, ndivyo tutakavyo, hamna maneno watu. Tukifanya demokrasia mumeridhika. Ikiwa demokrasia sisi hatuna maneno. Haya, na iwekwe demokrasia. Hapa pana vita, hapa kuna problem hapa. Je, ile formula yenu ya demokrasia iwekwe hapa? Iwekwe, ndio iwekwe. Amara ikawekwa Jazair, Algeria, ikiwekwa matokeo akitokeza, sawa, jeshi nalichukue jeshi, mambo hapa hayakwenda mazuri, hakunkwenda demokrasia hapa. Lakini kweli kweli, lakini kwa hapa haifai. Je, na hapa hapia demokrasia ni Falastini hapa kufanywa demokrasia, haina ifanywe demokrasia, yule atakapata kwa kura nyingi basi ndio huyo. Ikipata Hamasi yamekuwa ni maovu. Hapana, hawa wasichukue hawa, hapana, hawa waondolewe hawa sasa tena this minute rather than the second coming minute, haifai. Kwa hivyo yapangwayo na mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu hayawezi kumfaa daima mwanadamu. Ndipo tukawa sisi twaita kwenye sharia ya Kiislamu, na nyinyi Mbona mwafanya ubakhili? Sheria zote mnazijaribu, mbona hii yetu hamtaki kuijaribu? Nyinyi mmejitolea kufanya uchunguzi na kuheshimu fikra za wengine, na mnasema ya kwamba it is wrong not to give others a chance of speaking their mind. Let others also tell us what they have. Let's see what others say. Wakati wakisema wengine, madamu wana harufu ya jambo fulani, basi mshaghairi mambo yenu nyinyi. Juzi juzi katika budget hapa Kenya, budget ya mwaka fulani iliyopitishwa, iliyosomwa na waziri huu apigwa vita huyu Kimunya, aliposoma bajeti yake wakati fulani, sijui ni 19 ngapi, labda ni ya 2006, alisema bungeni ya kwamba wakati sasa umekuja tuzitie akilini sharia za Kiislamu kuhusu mambo ya mpango wa pesa. Tuzipe nafasi sharia za Kiislamu kuhusu mpango wa pesa, haswa mabenki haya yakubali kuweka pesa bila ya riba. Kimunya, tujaribu mpango wa Waislamu. Lakini baada ya Kimunya kusema yale bunge, huku hawa waandishi wa magazeti mahodari sana, sikuona wakikomenti kwa lile, walizungumza mengine, lile wakalinyamazia kimwa. Na wao ndio watu wetu, ndio watusaidiao watu wa magazeti. Wakiambiwa msiseme, hutokeza kwa vichwa vikubwa na mabango, wakajifunga na midomo, wakafanya na stihizai kubwa, wakajitia minyonyoro. Je, nyinyi hamfai watu wa magazeti kutia minyonyoro nyinyi? Hatufai, tutaka tuwateo. Mbona mwajitia nyinyi wenyewe kwa mambo mengine? Kenyatta alisema Mombasa siku moja, mimi nimesoma dini ya Kiislamu, nikasoma ile sura, akaisoma kwa Kizungu ikatokeza ni qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa hawa Waislamu hawana vita na mtu, hawa wataka vile tulivyosema Mungu ni mmoja, awe ni mmoja kweli. Hawa wataki hivi na hivi, mara hivi mara hivi. Hawa wanataka kama Mungu ni mmoja iwe ni mmoja tu, sio mmoja kisha na mtoto kisha na mke. Haikuletwa ile katika television, yale hayakuja katika television. Kisha hawa hulilia uhuru wa kusema. Sisi tunataka tuandike kila lijalo, tuandike. Mbona hili lilikuja hamkuandika? Na musiba mwingine tulionao ni hii contradicting oneself, na mara nyingine yanaletwa kwa sababu ya ujinga wetu. Wazee wetu watutolea kisa cha watu wawili wapendanao, marafiki waliokuwa wamefuatana. Mmoja wao akamwambia mwenzake, I want to have a snap, nataka kulala kidogo, nataka kufumba macho kidogo, kupumzika. Basi simama unilinde na mimi, kisha ukilala wewe nitakulinda. Hapana maneno rafiki yangu, mimi sikulinde wewe, nitamlinda nani kama sikulindi wewe? Huna bovu lolote litakalo kukupata wewe, mimi ni askari wako hapa. Haya, nitunza rafiki yangu. Akalala yule. Kukaja nzi akawa amzunguka zunguka ule rafiki yake, akamfukuza kwa mikono, nzi akaondoka, akarudi tena, akamfukuza kwa nguo, akamfukuza kwa upeo, nzi huondoka urudi tena. Kengele nzi huu amemuudhi mno rafiki yangu. Alitunda block.
Akamwindawinda nzi akichua, akampiga boloki juu ya uso wa rafiki yake, ikawa ndio kumtunza huko na kumlinda rafiki yake asipatikane. Na sisi maangamivu haya yatupata, lakini hatujambui. Hivi visa tukitolewa twacheka tu, lakini hatujui kwamba sisi we repeat the same every now and then kwa sababu ya ujinga wetu. Nitawapigia mifano hapa hivi karibuni na mizozo hii na vurumai na vurugu na fujo na tenge na tahanane na dangarau na dagidama, fujo lingi, tabu kweli kweli. Asi watu wakawajitolea kupatikana katika watu kama nyinyi mabarobaro. Kwanza ulizeni wazee mambo yenu, nyinyi wakali baba, nyinyi wakali sana. Piga, ua, juu, chini, taratibuni, taratibuni. Pengine wasema kitu chini na wataka kiwe juu, na pengine wataka kitu juu na wataka kiwe chini. Kelele zenu taratibuni na ziwe na mpango. Nyinyi ni nguvu ya Kiislamu inayohitajika. Nasikia mahutuba makali makali, watu wasiokuwa mashehe wajiita mashehe, kelele nyingi, hatutambui tuendapo, hatutambui turudipo, hatujui tulikataalo, hatujui tulikubalilo, kele tu moja kwa moja. Tolewa hutuba siku moja, nasikia mtu akisema they call us, they call us, they call us Islamists, they call us Islamists. They should not think that they offend us by calling us Islamists. Yes, we are Islamists. I am Islamist. I am Islamist. Na jamaa barobaro wangu wanangu hawa, atoboa juu, asante Simba. Ansema nini? I am Islamist. Wewe kama Muislamu aliyekutuma kujiita Islamist ni nani? Dini yako imekuruhusu wapi wewe kujiita Islamist? You are not an Islamist. You are a Muslim. Finished. Hakuna Islamist. Na Waarabu wetu kule nao, naam, innana islamiyun, innana islamiyun, innana islamiyun. Mkenya akisikia katika redio inna islamiyun, yeye ni Mwingereza. Azungumza lugha ya Bushi na John Pele, Twale John Blair. I'm Islamist, I'm Islamist. Ile sauti nyinyi hamkuisikia, ilikuwa redioni katika maredio ya Kiarabu, ilitranslatiwa tu mkapewa na nyinyi, na nyinyi mkasema takbir, takbir. Ulizani wanavioni, pige makelele ya bure. Sisi si maislamist, sisi ni Waislamu. Wale wazungu wametuita Islamist kwa kusema hawa watu walioipotoa dini yao, badali ya kuwa Muslims wamekuwa Islamist. It is not like that. In Quran tumeambiwa aslimu, silimuni. Na mtu akisilimu huwa muslimun, hawi islamiyun. You get my point? Mtu akiwa Muislamu hawi ndio amekuwa rajulun islamiyun, huwa amekuwa Muslim. When you embrace Islam, when you become a Muslim by uttering the two shahadats, you do not become an Islamist, you become a Muslim. Sayyidina Ibrahimu ameambiwa katika Qurani, huwa sammakumul muslimina, yeye Ibrahim amewaita nyinyi Waislamu. Hatukuambiwa sammakumul islamiyina. Tuyapokea maneno haya sisi tukawafurahisha waovu wetu.
Twayapokea maneno haya sisi tukawakubalia waovu wetu. Mkweli sisi tumeuharibu Uislamu wetu tukawa something else other than Islam, kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutojua mambo yalivyo. Wengine wawasikia wakitoa hutuba wakali, and unfortunately some of them are regarded to be sheikhs, are regarded to be scholars. Amsikia mtu akisema, what is it if I am a terrorist? Yes, I am a terrorist. No, you are not a terrorist. You are not supposed to be terrorist. Islam does not allow you to be a terrorist. You are not. Wasema, iko aya ya Qur'ani, wale waliosoma superficially, ambao wamesoma lugha ya Kiarabu hawakuijua maana yake. Lugha ya Kiarabu yataka ichukuliwe kwenye philology yake, ishtiqaqi yake, ujue maana neno hili ndilo linalopasuliwa neno hili. We are not terrorists. So iko aya yasema, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Wa a'iddu lahum, watayarishieni hao maadui wenu, mastata'tum, silaha za kupambana na wao kiasi mnavyoweza, min ribatil khayli, za kuwafungia mafarasi, turhibuna bihi, mupate kuwatisha kwa hayo matayarisho yenu, aduwallahi wa aduwakum, adui wa Mwenyezi Mungu na adui wenu. Sasa wakasema hili neno turhibuna, kuwatisha, ni hii irhabi, terrorist. No, that is not the meaning of that word. Turhibuna haizai irhabi, terrorist. Turhibuna inazaa murhib. Arhaba yurhibu irhaban murhibun, haizai irhabi. Irhabi ni a conventional term, imewekwa kwa sababu ya kuutukana Uislamu. Sisi ni murhibuna, na tofauti ya murhib na irhabi ni kwamba irhabi ni mtu mwenye kuwatisha watu kama ni kazi yake ya daima ile, pasina haki yoyote, pasina mpango yoyote. Sisi ni murhibuna, tunamtisha astahikie kutishwa. Twenda kwa haki ya Mungu na kwa mizani ya uadilifu na kisawasawa. Kwa hivyo ukiniita mimi murhib, naam, ana murhib. Mwenyezi Mungu amenituma niwe murhib, lakini Mungu hakunituma kuwa irhabi. Kwa hivyo mimi si terrorist, mimi ni mtu wa kuwatisha, ni uona. Na Mtume alitumwa awe uona, bashiran, ni mwenye kuwabashiria watu mema wakifuata sawa, wanadhiran, na ni uona mwenye kuwatisha watu, kuwatishia watu ikiwa hawatofuata ndia sawa sawa. Na anafanya kazi hii inapohitajika, na ikiwa haihitajiki tena haifanyi. Na anafanya kazi hii kwa sawasawa zake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, faman i'tada alaikum, mwenye kuwafanyia uadui, fa'tadu alaihi, mlipeni kwa uadui wake, bimithli ma atada alaikum, kwa kiasi cha alivyowafanyia uadui. Yoyote anayewafanyia transgression, mlipeni kwa transgression kama ile yake. Kwa hivyo twenda kwa kipimo. Sisi hatuji hapa msikitini tukawa sisi tuna kisasi na mtu fulani, tunataka kumpiga, tunataka kumuua, tunataka fulani afe. Watu hawampendi Sheikh Msellam kwa mfano, Mwenyezi Mungu aweke mbali matukivu.
Atukivu ni kitu kibaya. Aje hapa katikati atupe bomu hapa, ataka afe Mselem akaua watu 200 pamoja na Sheikh Mselem. Uislamu hauna maadili hayo. Uislamu unakutaka wewe umfanye mtu vibaya aliyestahiki kufanywa vibaya, sio indiscriminately. Yoyote nafe potelea mbali, bora afe yule tu, hata wengine wakifa shauri yao. Hapana. Na that is the terrorism. Sisi hatuendi ovyo tukampiga anastahiki kupigwa. Na waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, piganani katika ndia ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wapigana na nyinyi. Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul muhtadin, musiruke mipaka, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuruka mipaka. Kwa hivyo wakati munapoyasikia maneno haya tunayopewa sisi, yataka mutumie ilmu ya Uislamu, mujue lipi ni sawa na lipi si sawa. Na watu husimanga maneno kwa mpango. Hata sisi Waislamu wakati tukitaka kutukana Waislamu wenzetu, twawabandikiza mambo ambayo yana usuli wa mambo ili wachukanike. Kazeni masikio msikie neno hili, nimwambie ni mifano twapiga. Nyinyi mumesikia sana katika ulimwengu wa Uislamu watu wakiwaita wenzao mawahabi. Au hamjasikia? Huyu ni wahabi, na wengine hupoteza maneno wakasema wahebi, huyu ni wahebi. Wengine hupoteza yale matamshi hawayajui sawa sawa. Sasa limeenea katika ulimwengu, mtu akitaka kumtukana mwenzake kwa kumwambia fuata sawa, ama wewe ni wahabi, wewe ni wahabi. Na wengine wewe ni wahabi, aogopa, mimi nimeitwa wahabi, hawa tu mimi si wahabi bwana, mimi si wahabi bwana. Na haya mambo yana usuli wake. Nyakati fulani za miaka mingi iliyopita, miaka ya baada ya Uislamu, katika tarikhi ya Kiislamu miaka 320 hivi, kulipatikana watu ambao walikwenda kinyume na Uislamu mapema. Huyu mtu akawa anaitwa Abdallah bin Wahb, Abdallah bin Wahb bin Rustum. Mtu huyu alifanya mambo mengi sana kinyume na Waislamu. Huyu Abdallah bin Wahb bin Rustum. Sasa wanavyuoni wa Kiislamu haswa wa upande wa Magharibi, Moroko huko, wakatoa fatwa kinyume na huyu Abdallah bin Wahb bin Rustum, wakatoa fatwa kinyume na yeye. Zile fatwa zikabaki katika vitabu, siku nyingi zikapita, zikaandikwa na wanavyuoni kama Alwansharisi zile fatwa. Akaeleza ya kwamba ule Wansharisi, ikiwa mtu ni mfuasi wa Abdallah bin Wahb bin Rustum amejenga msikiti kuwajengea Waislamu, basi msikiti huo haufai kuswaliwa. Waamini kwamba Mungu alimtuma Mtume Muhammad, yeye naamini, basi Wahabi waamini hivyo hivyo. Wewe waamini kwamba Mtume alisema dini nzuri ni hii niliyowafundisha mimi, naamini dini nzuri ni ya Mtume, au yako nayo ni nzuri kama ya Mtume? Ya Mtume ndio nzuri. Ndivyo tunavyotaka sisi Mawahabi. Hai, sasa mimi nimekutajia kiasi ya yale tunayoyataka sisi Mawahabi. Nitajia nawe ambalo kwamba hili ni la Mawahabi, wewe hulitaki. Tena sikuambia wale tu, hata nyinyi nawaambia. Munitajie hili ni la Mawahabi, lakini sisi hatulitaki.
Tena usiwe ni hulitaki tu kwa sababu upuzi wako, uwe hulitaki kwa sababu Uislamu haulitaki. Sasa wale wenye kuandika wakaiba zile fatwa za zamani zenye jina la yule Wahbi aliyoata Wahbia, akalishikanisha na hili walilomuita huu Wahabia, Wahbia na Wahabia. Sasa watu wakitaka kupanana fatwa za matukano za kutukanwa Abdallah bin Wahbi bin Rustum, wambandika huyu Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye walikuja wakati mbalimbali. Sasa yule alikuwa na maovu yao, maovu yake na wafuasi wake, na ya huyu ni yapi? Ya kikweli kweli ni yapi? Huyu alikuwa akiwaambia watu wakenda kwake lazima wanyoe wasilimu mengine. Alimwambia nani? Rekodi iko wapi ya kwamba alifanya hivyo? Huyu alisema ya kwamba watu waliochangulia wote hawako na sawa sawa. Miaka 6 iliyopita watu walikuwa makafiri. Alilisema katika kitabu gani? Sasa haya maneno ya kurushwa rushwa, nitawaambia kitu kizuri zaidi, kitu cha maana zaidi hapa hapa Nairobi, kwa wanavioni wetu ambao kwamba wako mara nyingi katika Radio Iqra, makubwa katika Radio Iqra hapa hapa. Wasikia siku moja kwa masikio yangu wakisema Alimamu Tahawi ni Wahabi. Imamu Tahawi alizaliwa lini? Muhammad Abdul Wahhab alikuja nini? Ibn Qayyim ni Wahabi, Ibn Kathiri ni Wahabi. Haya ni madogo kwetu. Faza kule Rasini kule Faza kuna bwana mmoja si mwanachuoni, lakini ana lazima awe mwanachuoni. Yuko msikitini siku moja wasomesha watu darasa. Wabajuni wasema zikikosa walindi hulinda kina nduani, yani konde, makulima mashamba yakikosa wenye kulinda hulinda mayonda. Mayonda mwawajua? Babu nzawa wenyewe wakitozilinda shamba zao huenda mababu nizo wakazilinda. Na mwajua babu ni akilinda shamba lako atalinda vipi? Basi huyu asema, awaambia watu darasani na akili zao, mwajua Wahabi nyinyi nani? Wahabi ni jitu lilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitu nene, lilikuwa refu, lina nguvu, lilikuwa likimuudhi Mtume tu saa zote. Sasa wapi Muhammad al-Abdul Wahhabi, wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa mateso tulionayo ni haya kwa sababu ya ujinga. Sasa Al-Imamu Tahawi anatuambia kuna asili mbili za muhimu ambazo watu wanataka wazijue. Asili ya kwanza ni kuijua ndia inayotufikisha kwa Mwenyezi Mungu, tukajua amri zake na tukajua makatazo yake. Asili ya pili ni kujua watakayoyapata wenye kuzifuata zile ndia mpaka wakafika watakiwapo kufika. Na asili hizi mbili umuhimu wake hauwezi kutiliwa mkazo zaidi. Kipande ambacho kwamba ni cha muhimu kama ilmu, ni wafafanulie hapa, nimewasomea aya ambayo inayo hiyo aya ma kunta tadri mal kitabu wala limanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, tumekuteremshia ruhu ikitokamana na amri yetu. Wewe Muhammad hukuwa ukijua hapo mbele kitabu ni nini wala imani ni nini, lakini tuliifanya ni nuru, tukawa kwa nuru hiyo tunamuongoza tumtakaye. Kisha amwambia na Mtume, na wewe waongoza kwenye njia iliyonyoka sawa sawa. Sasa nitakalo kuwafafanulia hapa kama ilmu ni kwamba sisi tumeambiwa Mtume haongozi amtakaye, Hapa tuambiwa Mtume, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wewe wawaongoza watu kwenye njia iliyonyoka. Sasa huko ambiwa waongoza, kule ameambiwa huongozi. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu asema innaka la tahdi man ahbabta, amwambia Mtume, wewe huwezi kumuongoza umtakaye, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anawaongoza awatakao. Kisha hapa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeijalia iwe ni nuru, sisi twamuongoza tumtakaye kwa nuru hiyo. Kisha amwambia Mtume, wewe waongoza. Nini kuongoza Mungu na ni nini kuongoza Mtume? Kuongoza anakuongoza Mwenyezi Mungu ni kuitia imani na uongofu katika moyo wa mtu, akawa ule mtu ni muumini, yale hufanywa na Mungu, hidaya yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuongoza kwa Mtume ni kutubainia zile sharia za imani. Tumefahamiana? Kuongoza kwa Mungu ni kukutia imani na akakupa uongofu, ukawa wewe muongofu, hili hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuongoza kwa Mtume ni kubaini ile imani, akatufafanulia mpaka tukafahamu. Kwa hivyo yataka mujue, saa ingine kumekuwa na watu hapa wamesoma Qur'ani, halafu nataka kuwapoteza watu, wawaambia Qur'ani is contradicting itself. Mara inasema Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza, mara inasema Mtume Muhammad ndiye anayeongoza. Sasa huzikoti hizi aya. Kuna kuongoza kunakokusudiwa anakokufanya Mungu ni kukutia haswa ile imani na uongofu. Kuna na kuongoza kunakokusudiwa kwa Mtume ni kukubainia ile haki. Asiloliweza Mtume ni kukufanya uongoke, na analoliweza ni kukubainia mambo ya uongofu. Tumefahamiana? Kwa hivyo msibabaike. Leo kuna wengi wako mabarabarani huko kutafuta vipengee, na sisi Mwenyezi Mungu akitujalia kwenye kusomeshana kwetu, kila likitokea jambo lile la Waislamu kubabaishwa, tutakuwa tukilibaini. Habari ya kwamba Mtume alikuwa hajui iman ni kwamba alikuwa hajui details, tafasili za imani, maelezo yake marefu, upambanufu wa ile imani Mtume hakujua mpaka akafundishwa na Mungu. Lakini si kwamba alikuwa hana imani, alikuwa nayo imani, hakusujudia sanamu, hakula vichinjwa vya kusherehekea masanamu, hakushiriki katika ibada zao. Hayo mambo na yakae wazi katika kichwa chenu, katika vichwa vyenu. Sikimbii masuala yenu, lakini nimeitwa kwenye mitingi. Mwenyezi Mungu ya hadi ya siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Na najua mna hamu wa masuala, siku nyingine nikija sisemi kitu, nitawapa nafasi muulize mtakalo. Shukran.
Swali moja mbili. Swali moja tu.
Ameniuliza suala mbili hapa. Moja ni ndefu, yataka maelezo kwa makini, wala sitoitaja nikawatia wasiwasi, nitakuwa nao nitakuja kuwaeleza siku nyingine. Lakini moja ameuliza kwa kifupi, ni nini hukumu ya mwenye kukutukana, lakini katika kukutukana kwake akakutukana kwa jina la Mungu, akafanya matukano yako jina la Mungu. Ni katika haya tulizungumza, ni ujinga mrefu sana, na wanao huu ujinga, na ingawa leo sielezi kwa urefu, nitaeleza siku nyingine, lakini nakwambia hili ni hili neno la kwamba al-Wahhab, hadha wahabiyun, huu ni Wahabi. Wahabi manake huyu ni mtu ahusiana na ahusika na dini ya Mwenyezi Mungu Aitwaye Wahab. Wahabi ni Mungu mwenye kutoa bure, mwenye kutuumba bure, akatuneemesha bure. Umefahamu? Sasa wao walikusudia maovu kwa hawa watu, lakini Mwenyezi Mungu akawatemsha mazuri. Hawakumwita Muhammadia, huyu aitwa Muhammad bin Abdul Wahhab. Tukitaka kusema dini hii ya huyu Muhammadi, tungesema Muhammadia. Wakaona tukiita Muhammadia tutamfanya ni wa mtume huyu. Sasa wakamwita Wahabi. Wahabia imekuwa ni wa Mungu kuliko kuwa wa mtume peke yake. Salamu alaykum.
Mimi nataka sema tu moja wale sana. Nataka kusema Sheikh Juma, mimi nataka swali moja tu. Sheikh alikuwa anaongea juu ya kuhusu mambo ya hata katika Iqra Radio. Yuko Sheikh mmoja wakati mwingine alikuwa iko mambo ya Islamu huko bande ya Kisumu. Alikuwa chama ni huyu Farah Maalim. Alikuwa iko mkutano ya dini. Alikuwa anapiga anasema Wahabi Wahabi. Na hii redio ni ya Kiislamu, redio ya Iqra. Wakristo wanasikia, Waislamu wanasikia. Huyu saa yote anaongea mtu mmoja nono mzito, mtu ya Mombasa. Anatukana anasema Wahabi hivi, Wahabi hivi. Na hii ni redio ya Islamu. Hao wanabakia Ahlus Sunna wal Jamaa, mtu kama Sheikh Msellam ama Sheikh Juma Ami. Huyu kaondoka analeta hiyo mtu. Huyu mtu anaingilia kila mtu anaongea. Sasa hawa Wakristo wenyewe, acha sisi Waislamu, hao wenyewe tutachukua namna gani juu ya dini yetu? Hiyo tunataka kuuliza.
Sasa hiyo ni naam, sasa hiyo mimi nakwambia sasa, hao wako wanaharibu, kama vile tumesema piga nzi juu ya kichwa cha rafiki yako.
Anaongea Wahabi hivi, Wahabi hivi, Wahabi na tukana maaluma ya rafiki yake.
Sasa hawa wauvunja Uislamu wakidhani ndio wanamjenga, kwa sababu ya upumbavu tu, hajui anafanya nini, kama hivyo ulivyo.